Akifungua mafunzo ya siku 2 kwa asasi za kiraia kwenye ukumbi wa Gombani, afisa mdhamini Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, ndugu Bakari Juma Alawi amesema asasi za kiraia zinapaswa kushirikiana katika kutoa elimu kwa jamii juu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Amesema mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na uharibifu wa mazingira unaofanywa na baadhi ya jamii kwa kukata miti pamoja na uchomaji wa moto.
Ndugu wanawarsha, mabadiliko ya tabia nchi ni janga la kidunia, na kwa vile Zanzibar ni sehemu ya dunia, haina budi kupambana na hali hiyo kwa kutunza mazingira yake. Juhudi kadhaa zimekuwa zikifanyika kwa kushirikiana na jamii na taasisi za kiserikali katika kutunza mazingira ya nchi yetu na kupunguza tishio la athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Naye afisa mawasiliano na utetezi kutoka Jumuiya ya Muungano wa Asasi za Kiraia Zanzibar ZAKA Birahma Ramadhan Hamis na mkurugenzi wa msitu wa jamii Pemba Mbaruku Musa wamesema maeneo mengi yameshaathiriwa na maji ya bahari na hadi kuingia katika mashamba ya wakulima.
Ni kwamba tuna matatizo, wajibu wetu sasa tusaidiane. Kama una uwezo wa kuichajisha jamii, tusaidiane katika kusaidia katika yale maeneo ambayo tayari sasa yamekwisha kuharibika.
Washiriki wa mafunzo hayo wameahidi kuyalinda na kuyatunza mazingira ili yasiendelee kuharibiwa. Mafunzo hayo ya siku 2 kwa asasi za kiraia kisiwani Pemba yameandaliwa na ZAKA Zanzibar kupitia mradi wa ubalozi wa Ufaransa unaojulikana kwa jina la Pesca Project. Ripoti kutoka hapa ukumbi wa Gombani Chake Chake, ni mimi Hadija Mahmudu.